Julai 30 mwaka 2024, historia inaenda kuandikwa kwa mara ya kwanza. Eneo la Manyara Ranch linapata mwekezaji katika eneo hili la huduma ya malazi na chakula. Ni UWEKEZAJI MKUBWA wa takribani dola za Kimarekani milioni 11 zikitua hapa.
Maelekezo ya mwekezaji Akram, yale aliyokubaliana kwenye mkataba aanze. Nikiona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ikifika miezi 6 sijaona dalili, nitamwita. Lakini kuna ahadi alizoziahidi kwa wananchi wangu wa Monduli, na hasa vijiji viwili vinavyozunguka hapa, ajira na kiwanda cha utalii. Kwa hivyo wananchi wa Monduli wategemee sio tu uwekezaji wa Akram, lakini uwekezaji mkubwa zaidi kwenye sekta ya utalii.
Idadi ya watalii wanaongezeka mno. Na sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na maeneo ambayo yanavutia. Kwa kazi inayofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye kutangaza biashara ya utalii pamoja na TANAPA. Tunaona kwamba demand au mahitaji ya vyumba kama ulivyosema vya kuaccommodate watalii hawa ni makubwa mno, na ndipo tumepatia ujasiri wa kuingia na kuwekeza kwenye biashara hii ya utalii.
Mwekezaji anapaswa ajue kwamba shamba la Manyara Ranch ni eneo la malisho kwa asilimia 80 ya malisho ya ng'ombe za vijijini ni ndani ya shamba la Manyara Ranch. Na nafikiri hata mkataba wake umezungumza hivi. Kwa hiyo ushirikishaji vizuri uwe tu mkubwa, nafikiri hakuna kitakachoharibika, na wananchi wanafahamu, walishaenda kujulishwa kwenye mikutano mikuu ya vijiji vyote, wanafahamu.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ataongeza vitanda ambavyo ndicho alichoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tuboreshe mazingira ya uwekezaji kwenye swala la utalii ili kuvutia watalii waweze kuja nchini kwetu.
Leo tunajivunia ranchi yetu na sisi tunakwenda kupata uwekezaji mkubwa kwa sababu ya Royal Tour aliyoitangaza Mheshimiwa Rais. Hakika imetufungulia njia. Hivi tunavyozungumza, baadhi ya kila mtu anatamani kuwekeza hapa. Hapa sasa hivi tunazungumza, kuna mtu anataka kipande kidogo awekeze. Kwa hiyo Sini Bush wameshaingia na wengine wanaonesha nia ya kuja.
Mipango yenu ya kuhakikisha wenyeji wa maeneo haya, hususan vile vijiji ambavyo vinahusika na maeneo haya, vinanufaika na uwekezaji ikoje?
Tumepanga kujenga chuo, kuanzisha chuo katika eneo hili ambalo litachukua vijana kutoka vijijini hapa kwa priority na kuwa train kwenye shughuli mbalimbali ambazo au fani mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitajika kwenye, sio kwetu peke yetu, bali kwenye biashara hii ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.